Mimi sikuzaliwa kwa hii kiti ya deputy president. Sikuzaliwa hapo, nimepata tu juzi. Miaka hii ingine yote nilikuwa nakaa tu naendelea. Ninakula na ninakunywa. Na ninaendelea na mambo yangu. Sio lazima nikae hapo milele.
We will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, kama mbaya, kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu. He will not be taken through that. Hakupewa kiti na mtu, aling'ang'ania.
Harambee! Harambee! Harambee!
Na mtazamaji, ikiwa imesalia masaa yasiyozidi 24, Rigathi Gachagua anatarajiwa kufanya uamuzi wake wa mwisho kuhusiana na hii impeachment ambayo itakuwa inafanyika siku ya kesho ili kumuondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Licha na kuwa Rigathi Gachagua amekuwa akipambana ili ile impeachment iweze kutupiliwa mbali, pia amekuwa akiomba msamaha kwa William Samoei Ruto na pia kwa wabunge. Inaonekana juhudi zake bado hazijazaa matunda na bado wabunge kama vile ambavyo walikuwa wamepanga wabunge zaidi ya 250 wako tayari kumfanyia impeachment Rigathi Gachagua kwa yale mashtaka ambayo yanawashinikiza ili waweze kumimpeach na kumuondoa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na jioni ya leo, mtazamaji wangu, mwendo wa saa 1 ndio Rigathi Gachagua anatarajiwa aweze kutoa hotuba yake ya mwisho na kupeana mwelekeo kuhusiana na hii impeachment motion dhidi yake ambayo itakuwa inafanyika siku ya kesho pale kwenye bunge la kitaifa. Na kando na hii hotuba ya siku ya leo, pia Rigathi Gachagua amekuwa akijiandaa na wanasheria 20 ambao watakuwa wanamsaidia kukabiliana na ile impeachment ambayo inamkumba pale kwenye bunge la kitaifa. Lakini itakuwa ni vyema kwa maoni yangu, mtazamaji wangu, iwapo Rigathi Gachagua ataresign na kujiondoa ndani ya hii impeachment ama kujiondoa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Kwa kufanya hivyo atakuwa amejiokoa na kujisaidia kuendelea kung'ang'ania kiti cha kisiasa hapa nchini Kenya. Lakini iwapo hatofanya hivyo na ile impeachment imfikie na atolewe kwa uongozi through impeachment, inamaanisha kwamba hivyo ndio ndoto zake za kuiongoza nchi ya Kenya zitakuwa zimemalizwa. Rigathi Gachagua ni mtu ambaye anapenda siasa na angependa kuiongoza nchi ya Kenya kama president, vice president ama katika kitu chochote kile cha kisiasa hapa nchini Kenya. Na jioni ya leo, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekueleza, Rigathi Gachagua atakuwa anatoa hotuba rasmi na kupeana ujumbe kwa Wakenya kama atangoja ile impeachment ama atakuwa ana resign. Na kwa maoni ya Wakenya wengi, mtazamaji wangu, kwenye mitandao ya kijamii pale Facebook na pia X, wanasema kwamba Rigathi Gachagua jioni ya leo ndio atakuwa anatangaza rasmi aweze kujiuzulu kutoka kwa serikali na aanze kutengeneza chama chake cha kisiasa na aanze kutafuta wafuasi mapema kabla ya mwaka wa 2027 ili akuje kuingia kwenye ulingo wa kisiasa, aidha kung'ang'ania kiti cha urais ama kiti chochote kile kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya. Wakenya, mtazamaji wangu, baada ya kuhusishwa kwenye ile public participation, ripoti zinasema kwamba Wakenya wanapinga impeachment ya Rigathi Gachagua na tayari kuna zile sababu 10 Wakenya wanazitoa kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua na ni kwa nini wanapinga Rigathi Gachagua asitolewe ndani ya serikali na ni madhara gani ambayo yatakuja iwapo Rigathi Gachagua atatolewa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na hizi ndio sababu, mtazamaji wangu, ambazo zinasababisha Wakenya wapinge impeachment motion ya Rigathi Gachagua. Kitu cha kwanza, he is being attacked unfairly. Mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua anashambuliwa sana kisiasa na pia mpaka wale watu ambao wako ndani ya serikali wanazungumza na kusema kwamba watamfanyia impeachment. Ukiangalia mtu kama Moses Wetangula, Speaker of the National Assembly, pamoja na Deputy Speaker of the National Assembly Gladys Shollei, wamekuwa wakizungumza wakisema kwamba watamuimpeach Deputy President Rigathi Gachagua, na hao ni viongozi ambao, mtazamaji wangu, hawastahili kuzungumza hadharani na kusema kwamba watafanya jambo kama hilo na watahakikisha kwamba Rigathi Gachagua atatolewa ndani ya serikali. Kwa hiyo ni point number 1 ambayo inawasababisha Wakenya wapinge impeachment ya Rigathi Gachagua. Jambo la pili, his leadership is good na pia he is honest. Rigathi Gachagua amekuwa akiongea ukweli na yeye hataki kudanganya Wakenya, hataki kupromise Wakenya mambo ambayo hawezi akayafanya.
Na amekuwa akisikiza vile ground inasema siku zote. Yeye hataki kuwasaliti Wakenya kwa sababu Wakenya walimchagua ili awafanyie kazi, na kwa hiyo ndio maanake Wakenya wameamua kusimama na yeye na kupinga hii impeachment motion ambayo inafanywa pale kwenye bunge la kitaifa. Deputy President and President should be allowed to finish their term. Hiyo ndio sababu ya tatu ambayo wananchi wanapinga impeachment ya Rigathi Gachagua. Wote wawili wanastahili kumaliza muhula wao wa uongozi wakiwa pamoja, kama tu vile ambavyo ilitendeka kwenye serikali iliyotangulia pale awali, serikali ya Jubilee. Wakati kulikuwa na tofauti kati ya rais wa wakati ule Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na naibu wake William Samoei Ruto, hakuna siku hata moja impeachment iliweza kuwa tabled kwenye bunge la kitaifa ili wamuondoe William Samoei Ruto, licha na kuwa kulikuwa na tofauti za kisiasa ambazo zilikuwa zinashuhudiwa baina ya hao viongozi wawili. Walimaliza muhula wao vizuri, na baada ya pale ndio William Samoei Ruto alianza kung'ang'ania kiti cha urais. They should both be impeached. Kitu kingine ambacho kinafanya Wakenya wapinge impeachment ya Rigathi Gachagua, wanasema ya kwamba wote wanastahili kuwa impeached. Haina haja ya kumimpeach mmoja. Wote ni kitu kimoja, walichaguliwa wakiwa wawili. Pale kwa ballot ilikuwa sura ya William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Na kwa hivyo kama kuna any impeachment motion itakuwa inafanyika, basi ifanyike ya wote wawili, na kama ni ya Rigathi Gachagua peke yake hawatokubali mpaka waone ni impeachment motion ya Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto. Na pia Wakenya wanasema ya kwamba anastahili kusamehewa, he should be forgiven. Hakuna mtu ambaye afanyagi makosa, na tayari Rigathi Gachagua akizungumza hapo jana mahali ambapo alikuwa ameenda kuhudhuria ibada, alisema kwamba anawaomba msamaha wale wabunge kama amewakosea, anawaomba wamsamehe, na pia akamuomba msamaha William Samoei Ruto kama kuna jambo ambalo aliwahi kufanya likamkwaza ama likamkosea, yeye anaomba msamaha ili waendelee kuongoza hii nchi ya Kenya kwa umoja na amani. Na pia jambo la sita, no clear reason for impeachment. Yaani hakuna sababu ambayo iko waziwazi ni kwa nini Rigathi Gachagua anafanyiwa impeachment. Kwa mfano ile swala la ukabila, Rigathi Gachagua wanamkashifu akisema kwamba amekuwa akieneza siasa za ukabila na ni mkabila pia. Katika hawa viongozi wote, mtazamaji wangu, wote ni wakabila. Kwa mfano ukienda katika ofisi zao ndio utajua ni wakabila. Wale watu wako pale ni watu wa familia zao, wale watu wako pale ni mandugu zao, yaani ni watu na marafiki zao tu wanafanya kazi pale. Lakini wakati Rigathi Gachagua anafanya hivyo, wanaanza kusema yeye ni mkabila, na ni jambo ambalo wanapinga. Kama Rigathi Gachagua ni mkabila, pia wao ni wakabila, wakianza na William Samoei Ruto mwenyewe, pia yeye ni mkabila. Ukiangalia ndani ya serikali, nafasi mingi zinashikiliwa na jamii ya Wakalenjin na jamii ya Wagikuyu, na hao ndio wametawala nchi ya Kenya kwa sasa. Pia jambo la saba, it will affect national stability. Mtazamaji, hebu fikiria kile ambacho kitaanza kutendeka hapa nchini Kenya iwapo Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment na atolewe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Inamaanisha sasa Rigathi Gachagua atakuwa ameenda kwenye upande wa upinzani na atakuwa ana expose yale mambo yote ambayo yalikuwa yanafanyika hapa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na Wakenya wako tayari kujua haswa nini ambacho kilikuwa kinatendeka na wako tayari kumuunga mkono Rigathi Gachagua kupinga hii serikali ya William Samoei Ruto. Na kwa kufanya hivyo, mtazamaji wangu, hata inaweza fikia mahali Wakenya waingie kwenye maandamano baada ya kugundua kwamba ni kweli tumekuwa tukiongozwa kwa njia ambayo isiyofaa na kuna mambo mengi ya ufisadi ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya serikali. Kwa hivyo kunaweza kuwa na national instability, watu waanze kuandamana, kuanze kuwa na mizozo ya kisiasa, tofauti za kisiasa, na ni jambo ambalo Wakenya wanapinga impeachment ya Rigathi Gachagua. He has Mount Kenya community support. Pia haitakuwa rahisi kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, kwa sababu ako na support ya jamii ya watu wa Mlima Kenya. Ukiangalia pale Mlima Kenya sasa hivi zaidi ya asilimia 60 ya wananchi wa Mlima Kenya wanapinga impeachment ya Rigathi Gachagua, na kwa hivyo haitakuwa rahisi kwa serikali ya William Samoei Ruto kumuondoa Rigathi Gachagua pale. Sideshow distracting from key national matters. Mtazamaji, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya ambayo yanastahili kupewa attention ama kupewa kipaumbele, na hayo ndio mambo ambayo wananchi wanastahili kuwa yanayokosoa Na kuhakikisha kwamba yanaendelea vizuri. Lakini hili swala la impeachment ya Rigathi Gachagua limekuja kudistract attention yote saa hii iko kwa mambo ya Rigathi Gachagua na impeachment, ili hali kuna mambo mengine kama vile mambo ya Social Health Authority, kuna mambo ya Adani, kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kinataka kuuzwa, kuna mambo pia ya e-SHIF. So mambo ni mengi ambayo wananchi wanastahili kuangalia, lakini sasa hivi attention yao yote iko kwa impeachment ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Then ya mwisho, it will not make any difference in the country. Impeachment ya Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, haitaleta tofauti yoyote hapa nchini Kenya. Bado Wakenya wanashuhudia gharama ya juu ya maisha. Wakenya bado hawana kazi. Wakenya bado hawana barabara nzuri, hawana mashule, hawana hospitali. Na kwa kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua, sidhani kama hiyo itawashinikiza waweze kuyatimiza ama watimize zile promises ambazo William Samoei Ruto aliwapea Wakenya pale mwaka wa 2022. Na ndio maanake kwa ujumla wameungana na wanamsupport Rigathi Gachagua asije akafanyiwa impeachment na hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini hacha tusubiri hiyo hotuba ya jioni ya leo, kwanza hotuba ya saa 10 ambayo itakuwa inatoka pale State House. Alafu baada ya ile hotuba ya State House pia kuna hotuba ingine kutoka kwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua mwendo wa saa 1 jioni, ambapo pia naye atakuwa tunataka kujua mengi kutoka kwake, kama atakuwa anajiuzulu ama bado ako na matumaini kupambania kubaki ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kufahamisha, na kwamba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo uwe wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka.